Mtu yoyote mwenye akili timamu, mwanadayosisi Kusini Mashariki wa Ziwa Victoria, hatatumia simu ibadani. Kama huwezi kusoma kama mimi kwa kutumia macho ya kawaida hivi, hata mimi nikitumia simu naweza kusoma bila miwani, lakini najizuia kutokuwa na utovu huo wa nidhamu ibadani kutumia simu. Najua wengi wanatumia sio kwa kupenda, ili aongeze mwanga aone vizuri anaposoma maandishi, lakini simu zinaharibu uchaji wa ibada. Kama ulipangwa kusoma somo na uwezi kusoma bila simu, omba anayeweza kusoma Biblia bila simu asome Biblia, wewe ukae usikilize. Si muhimu sana wewe kufungua Biblia ukiwa ibadani. Kama unahitaji kusoma neno, lisome neno, kwa sababu naamini kila mmoja ambao unataka kufuatilia somo la siku una kalenda nyumbani. Kama unataka kufuatilia somo la siku, naamini una kalenda nyumbani. Soma neno la Mungu nyumbani. Watakaporudia ibadani uende pamoja na wao. Kusoma Biblia kwenye simu sio kisasa, ni ulimbukeni. Acheni kutumia simu ibadani. Tutaharibu kanisa tulilokabidhiwa, tutaharibu kizazi kinachofuata.